Je, vipi?
Ah, Shomi bwana. Ah,
Kuna shida gani?
yaani shida ipo. Kwani wewe huku na wewe huku hali unaionaje?
Hali mimi naona kawaida tu.
Wewe unaona kawaida?
Kawaida tu.
Acha mambo yako bwana Shomi bwana. Ah. Wewe unaonaje kawaida? Yaani unaonaje kawaida vipi hapo? Hmm?
Yaani hali ya huku kijijini.
Yaani huku kijijini wewe, tangu tuje mpaka hivi sasa wewe hali unaionaje?
Huku tulivyo. Hali naiona shwari.
Ah, wewe Shomi bwana. Kwani yaani wewe mwanangu wanu unakuwa unafanya vitu hivi hivi. Mimi ndo maana huwaga nakulalamikia hivi hivi. Yaani wewe unakuwa ueleweki shida yako.
Sasa sieleweki mimi kivipi? Hii hali ya huku mimi ndo naibadilisha au kipi ambacho ukielewi kwangu mimi?
Kwani wewe mimi uliniambiaje? Ah, paka tunakuja huku mimi umeniambiaje?
Si siku ile nimekuelekeza, nimekuambia tunakuja huku tunakaa siku tatu.
Ah, wewe bwana ongea mambo kama hayo. Kwa sababu mimi mpaka unanichukua unaniambia bwana tunaingia hivi mtaani au vipi? Gari lipo. Kama gari lipo mwanangu kule kila kitu mimi nastendia twende. Mimi naenda kusalimia, si ndio ulivyosema? Eh? Sawa, unakuja huku kusalimia hata hiyo siku moja, siku mbili, siku tatu. Sawa, lakini wewe tayari ushakuja huku kusalimia. Tumefika hapa vizuri. Siku ya kwanza ile tumewaamkia wote. Tumeenda mpaka kule babu yako katupeleka sijui chini kule, tumeenda tumesalimia ndugu zako wote, katutoa katupeleka kijiji cha pili, tumeenda tumesalimia watu. Ujue huko kote tunasema shikamoo marahaba, shikamoo marahaba, shikamoo marahaba. Tumekuja siku ya pili, siku we bado tunaendelea kukaa huku, tunafanya nini bwana? Wakati huo kabisa umesema unakuja kusalimia, si ushawasalimia?
Sikiliza, sikiliza Jay, sawa.
Shikamoo gani haziishi?
Kuwasalimia tayari nishasalimia.
Eh.
Huku nimekuja pia kwenye mambo ya mila. Ushanielewa? Kwa hiyo inabidi babu atoke kijiji cha tatu kule, sawa?
Mm.
Aje huku ndo nikutane naye anifanyie mila. Ushanielewa? Yaani sio kwamba tunakaa huku kwa mimi mwenyewe kwamba napenda mazingira ya huku, ila ni kwa sababu ya hiyo inabidi tu nifanyiwe mila ndugu yangu.
Eh.
Nikirudi huko mjini mambo yangu na mimi yanyooke. Ndio maana nikaona katika hizi hustling zangu za kutafuta, za utafutaji, sawa?
Ah. Mm.
Ujionee kwa macho yako, yaani kwamba mimi, sawa, nimekuja huku kujitafuta. Hata tukirudi huko unaweza hata ukakaa kushoto ukawachawa.
Wewe una uhakika huku kwenu? Wewe una hakika huku kwenu? Wewe unaweza kuwa umedanganywa. Mimi nakwambia bwana, wewe ulivyo huku kwenu vipi bwana wewe? Ah. Wewe unajua unanipeleka kwenu, labda najua kwenu yani ile wewe unanileta kwenu huku Shomi kweli wewe, Shomi kweli wewe, jinsi ulivyo kuzaliwa huku bwana.
Lakini si nilikwambia? Si nilikwambia tunaingia chole.
Ndio.
Sasa huku wapi?
Ah. Hata kama bwana. Yaani shida wewe ushasema unakuja kusalimia, ushawasalimia watu, unataka uwasalimiaje? Yaani muda wote unakuwa unasalimia nini cha ajabu?
Jei, nimekwambia kuna mazingira mengine ambayo yameingilia kati, sawa? Najua tumepitisha zile siku tatu, ushanielewa? Lakini kuna mazingira yameingilia kati, lazima niyakamilishe huku huku, nikiondoka iwe fresh.
Mm. Ah. Kwa yani wewe yani da mwanangu wewe. Afu tunakaa huku yani maduka yapo mbali. Umeona bwana? Maduka yapo mbali. Hivi wewe kweli rafiki yangu kweli hapa sehemu kama hiyo wanakosa hata kibanda cha chips? Kwa nini watu wanakosa hata kibanda cha chips? Kweli chips sio tutoke twende tukapate kule mbali rafiki yangu kama kitu gani?
Jei, maisha ya huku sio Buza, huku sio Buza Jei, huku chole, sawa?
Yaani hata kama Buza kwenyewe kuna afadhali. Yaani Buza kuna afadhali. Hii nini sasa tunafanyiana hii mwanangu? Huduma yani zinakuwa ni hafifu. Saa tunakula lakini mimi sijazoea bwana kula vitu kama hivyo.
Mi najua nasi kwa sababu tu ya shida ndugu yangu, wala usiwaze askari wangu. Yaani mimi mazingira kama akiwa fresh kama tunaingia town, sawa?
Mm.
Wewe mwenyewe una enjoy, yani nakupa wiki moja tuna enjoy tu yani. Ila ili hapa ili likipita mwanangu, mazingira yangu akikaa fresh, tuna enjoy wiki moja askari wangu. Wewe usiwaze wala nini. Sawa.
Ah, sasa huo unafafanua bwana siku nyingine kweli tena, yani bora mtu huo unafafanua bwana, sikiliza.
Wewe kaza kaza.
Mimi hapa natoka. Kuna gari ina kila kitu, naingia zangu wapi? Chole. Naingia Chole kufanyaje? Naenda pale, naenda kufanya moja mbili tatu kwa sababu ya dawa za asili, umeona? Nikishamalizana nao ndo narudi. Ila sio eti oh, mimi naenda kusalimia mara moja nakaa nageuka.
Wewe unaijua maana ya kusalimia mara moja? Mimi nashangaa nikajua hata kwa jinsi hali ilivyo na unavyoiona tushasalimia, tumeamkia kijiji kama karibia robo na nusu, turudi.
Sikiliza.
Wewe unasalimia siku ya kwanza, umesalimia siku ya pili, unakuja unasalimia siku ya tatu.
Si ndio?
Siku zote salamu salamu tu hizo rafiki yangu.
Si ndio? Si ndio? Ila sasa umemwona yule mzee aliyotupeleka kule bondeni?
Ah, ndio.
Sawa, yule babu.
Eh.
Yule ni babu yangu, afu huwezi amini. Kaniona mara hii moja tu tangu nimezaliwa.
Moja.
Ushanielewa? Kaniona mara hii mara moja.
Moja.
Kwa hiyo huku nimekuja, yeye mwenyewe umeona alivyochangamka, tumeenda bondeni, tumechuma madafu nini, yani kafurahi, katuchinjia kuku siku ya kwanza, si ndio?
Ndo maana Ndio. Kwenye kuku nimekubali.
Sasa kitu kingine ambacho unachokiona yeye shida nini?
Ah.
Kuendelea kukaa.
Wewe unaona hata wapishi, wewe unavyoona bwana yule bibi anajua kupika vizuri bwana, na wewe shomi. Nakula basi tu. Nakula mfanyaje bwana? Kweli tena mimi nakwambia. Yaani huko sio kwa kukaa siku nyingi. Ukishasema unaenda kusalimia sehemu, basi salimia mara moja rudi. Unasema wewe unaenda sehemu kusalimia ndo unakaa zaidi ya mwezi unakaa kufanya. Sasa huko kusalimia unaenda kukaa. Salamu mara moja tu.
Kwa bwana wewe sio muelewa kabisa.
Salimia mtu ondoka.
Sio muelewa kabisa.
Sasa mimi nisikilize ndugu yangu. Yaani kiukweli mimi hali ya huku naona kabisa itanishinda. Yaani itanishinda. Mimi naondoka muda wote.
Sasa tumekuja wote.
Hapa muda wote naondoka.
Tumekuja wote.
Serious.
Unaondokaje? Unaniacha mimi huku kijijini? Si ndio? Kwa sababu ya mazingira ya huduma ndio kwetu.
Wewe huko si kwenu? Eh.
Sasa lakini mimi nimekuja na nani huku? Hata ukiondoka itatengeneza picha mbaya kwa babu, akija akiangalia anaona mbona uko peke yako?
Sasa mimi wa kwao. Jamani. Wewe uko wapi? Huko si kwenu? Umeona? Mimi naondoka naenda kwetu. Kuna shida gani? Naambia huyu kaondoka kaenda kwao. Kila mtu ana kwao.
Sio rahisi hivyo.
Mimi babu yangu upo Mbagala mjini.
Sasa huyo wewe Jay, yani huku inabidi tukae sawa.
Sasa wewe unakuja kuniambia mimi niendelee kukaa na babu yako?
Hata ukitaka tuende kwa babu yako Mbagala siku tunaenda. Mbona sijaona shida iko wapi hapo mwanangu?
Shida ipo. Shida ndo mimi naondoka mwana. Serious.
Jay, wewe huwezi kuondoka askari.
Sikia mimi. Au nipe nauli. Nauli tu mimi nifike hivi town basi.
Kwa nataka kuondoka.
Mimi naondoka. Wewe upo kwa babu yako na mimi naenda kwa babu yangu.
Sasa mimi umeona mimi nauli siwezi kuipata mpaka nikishafanyiwa mila.
Eh.
Ushanielewa?
God have mercy upon us.
Nikifanyiwa mila nitapata nauli zote ya kwangu na ya kwako ya kurudi. Kama unayo ya kwako wewe nenda.